Mambo vipi na hali gani mpenzi mtazamaji wa Jamvi TV, karibu asubuhi ya leo kwenye udondozi wa magazeti, nikiwa na gazeti mama, gazeti la Jamvi la Habari, nikikudadavulia baadhi ya habari kubwa ambazo zipo kwenye gazeti hili, likionekana namna hii kwenye ukurasa wake wa mbele, lakini pia likionekana namna hii kwenye ukurasa wake wa nyuma. Mpenzi mtazamaji, nianze kwa kusomea habari zilizopo kwenye ukurasa wa mbele. Ukurasa wa gazeti hili umepambwa na kichwa kikubwa kikiwa na picha ya vikatuni, kichwa cha habari kikisema muosha huoshwa, Kubenea Komu wakalia kutikavu CHADEMA, kamati kuu ya kutana da waangua kilio kikaoni, lakini pia kukiambatana na picha zikionyesha katuni ambalo naweza nikalitaja kwamba linaonekana na likifanana kwa mbali na mwenyekiti, huku katuni jingine kikiwa kimeshikwa upande wa kulia na upande wa kushoto, moja kikiwa kimeandikwa Komu na kingine kikiwa kimeandikwa Kubenea, kama ambavyo unaona mpenzi mtazamaji. Nisonge mbele na habari zaidi. Habari nyingine kwenye gazeti hili inasema tumuombee Mo. Wanasiasa watakiwa kutoingiza siasa katika tukio hilo. Mifano mingine ya waliotekwa inatisha. Binti wa Ureno atimiza miaka 11 bila kupatikana. Habari hii ikipatikana kwenye ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine inasema Balozi Seif asoma alama za nyakati, atangaza kutogombea tena. Habari hizi zikipatikana kwenye ukurasa mbele. Nifungue ukurasa wa ndani zaidi kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili la Jamvi la Habari pamoja na ukurasa wa tatu kuna habari kuhusiana na kukamatwa kwa Mo. Habari hii ikitoka ukurasa wa kwanza wa gazeti hili. Nitakusomea kwa ufupi habari hizi mpenzi mtazamaji, nikianza na ukurasa wa pili. Inasema wanasiasa nchini wametakiwa kutoingiza siasa kwenye tukio la kutekwa kwa mfanyabiashara maarufu Mohamed Dewji na badala yake kuviacha vyombo vya ulinzi na usalama kuendelea na uchunguzi wa suala hilo na kumwombea aendelee kuwa hai huko aliko, mpenzi mtazamaji. Lakini pia kuna kidokezo hapa nitakusomea kinasema, kwa upande wa Mujwara alitekwa nje ya mahakama ya hakimu mkazi ya Verulam jijini Durban, Afrika ya Kusini. Kama tunavyofahamu, eneo la mahakama siku zote huwa na ulinzi imara kutokana na shughuli za kila siku za kuendesha kesi za watuhumiwa ambao huwa chini ya ulinzi. Nikifungua sasa ukurasa wa nne wa gazeti hili kuna habari inayosema Balozi Seif asoma alama za nyakati, atangaza kutogombea tena. Nitakusomea kwa ufupi. Mwakilishi wa Mahonda ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Balozi Seif Ali Idi amesema hatagombea kiti cha uwakilishi mkoa wa Kaskazini Unguja na anahitaji kupumzika ili kupisha watu wengine. Alisema hatawania nafasi hiyo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kwa sababu anaogopa kuchokwa na wananchi. Pia hataki kusubiri hadi atupiwe mawe, kwani kila mwanasiasa lazima ajue wakati wa kuingia na kutoka. Mtazamaji, habari nyingine inasema muosho huoshwa. Nitakusomea kwa ufupi habari hii. Inasema safari ya kisiasa ya mwanasiasa mkongwe nchini Anthony Komu na swaiba wake Said Kubenea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ni kama imefikia mwisho baada ya nguzo zote walizokuwa wakizitegemea kuwakana. Tayari kamati kuu ya chama hicho iliyokutana jana kwa dharura kujadili mwenendo wa wabunge hao inatarajiwa kutoa maazimio yake leo, huku taarifa za ndani zikieleza wabunge hao wamepokonywa kadi za chama. Taarifa za siri kutoka ndani ya CHADEMA zinaeleza Komu na Kubenea kabla ya sauti yao ya kudaiwa kutaka kuwahujumu baadhi ya viongozi wa chama hicho kunaswa, walikuwa ni miongoni mwa wanamikakati waliotaka mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe aachie madaraka na kisha mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu aongoze chama hicho. Lakini pia undani wa gazeti hili ni kufahamisha tu kwamba undani wa taarifa hii ni kufahamisha tu kwamba unapatikana kwenye gazeti hili. Habari nyingine inasema wachimbaji wadogo wa madini kufuata sheria. Habari hii ikiandikwa kutoka huko Singida. Habari nyingine inasema Mbeya waomba kupunguziwa gharama za kuhifadhi maiti. Undani wa habari hii pia nitakusomea kidokezo kilichoko hapa kinasema Wanafanya hivyo kwa makusudi kabisa. Wakati huo wanajua wamechanganyikiwa kutokana na kufiwa, hivyo hutumia mwanya huo kuchukua dawa na kwenda kuziuza. Mtazamaji, habari hii undani wake unapatikana kwenye gazeti hili kutoka huko Mbeya. Habari nyingine inasema Dr. Ndugulile, ukatili wa watoto ni ujambazi dhidi ya ubinadamu. Lakini pia kukiwa kuna habari picha hapa ikimwonyesha naibu waziri wa afya Ndugulile. Nitakusomea kichwa cha picha hiyo kwa ufupi ili uweze kufahamu. Habari picha inasema naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Dr. Faustin Ndugulile pamoja na mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Tumbi Dr. Edward Wanyi akitoa maelekezo ya kituo cha mkono kwa mkono One Stop Center kwa uandishi wa habari kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia mapema Tambi Kibaha mkoani Pwani hiyo jana. Mpenzi mtazamaji, nisonge mbele na ukurasa wa 6. Dr. Tizeba wataka wakulima kuongeza thamani ya mazao. NACTE yatakiwa mitaala iendane na soko la ajira. TANESCO yatoa elimu kwa wananchi juu ya umeme wa REA. Habari hii ikipatikana kwenye undani kwenye gazeti hili. Lakini pia nigeukie tahariri ya mhariri. Askari polisi msijiingize katika siasa ya vyama. Tahariri hii ikipatikana kwenye ukurasa wa 7 ambao huo unaandikwa tahariri na uchambuzi. Nitakusomea kwa ufupi tahariri hii. Inasema tokea mfumo wa vyama vingi uingie nchini, wafanyakazi wanaofanya kazi katika vyombo vya ulinzi na usalama, hususan askari wa jeshi la polisi, magereza, uhamiaji, jeshi la zimamoto, uokoaji na jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ walitakiwa kutojihusisha na siasa ya vyama kwa maana ya kuwa wanachama wa chama chochote cha siasa. Lengo la kufanya hivyo ni kuleta umoja baina yao, ushirikiano na uaminifu katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku ambayo kwa namna moja ama nyingine hayahitaji aina yoyote ya upendeleo. Ingawa wafanyakazi wa vyombo hivyo kama Watanzania wengine huwezi kuepusha na mahaba yao ya kisiasa katika vyama, ni wazi mahaba yao hayapaswi kuonyeshwa dhahiri katika muda wao wote wanapokuwa katika nafasi zao za utumishi, hususan pale wanapokuwa katika sare zao za kazi. Lakini pia undani wa tahariri hii unapatikana kwenye gazeti hili. Unaweza ukajipatia nakala yako ya gazeti la Jamvi la Habari kwa ajili ya habari na uchambuzi kama huu. Habari nyingine inasema ni uchambuzi unasema Abdulrahim Babu anavyokumbukwa na Hamza Rijal, lakini undani wake unapatikana kwenye gazeti hili. Nikisonga mbele zaidi kwenye gazeti hili, habari nyingine inasema mgogoro wazuka chama cha kutetea abiria. Habari nyingine inasema hakuna cha msalia mtume usipotekeleza sheria, ni Profesa Kikula anayesema namna hivyo. Habari nyingine inasema aiomba mahakama imchukulie hatua mumewe kwa kumwingiza mkono sehemu nyeti. Undani wa habari hii ukipatikana kwenye gazeti hili la Jamvi la Habari, lakini pia utapata kuona baadhi ya makala za siasa kwenye gazeti hili, ukiangazia kwenye upande ambao huo huandikwa makala. Kama unavyoona kuna picha hapo ikimwonyesha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nitakusomea vichwa vya makala hizi kwa ufupi. Uteule huonekana kwa vitendo. Kukiwa kuna picha hapa ikimwonyesha baba wa taifa, ikimwonyesha Rais John Pombe Magufuli. Nyingine inasema kujenga mwelekeo wa kiitikadi, Magufuli ni Karume bila babu. Habari nyingine inasema Kubenea asifadhaike, anapita katika njaa aliyoiandaa kwa mikono yake. Mtazamaji, nifungue kurasa za ndani. Kama ambavyo unaona mpenzi mtazamaji, ni makala hizi kama nilivyokusomea zilivyokuwa kwenye ukurasa wa mbele, moja ikimhusu Kubenea na nyingine ikihusiana na baba wa taifa, kama ambavyo unaona namna hiyo kwenye gazeti hili la Jamvi la Habari. Ni songe mbele basi. Ziara ya Dr. Shein nchini Indonesia ilivyoleta mafanikio kiuchumi, uteule huonekana kwa vitendo. Makala hizi zikionekana kwenye ukurasa wakati wa gazeti hili la Jamvi la Habari likionekana namna hiyo, mpenzi mtazamaji wa Jamvi TV.
Naam, kwa nukta hiyo basi nifungue kurasa za nyuma ambazo huandikwa habari za michezo kwenye gazeti hili la Jamvi la Habari. Habari kubwa inasema Samatta aelezea makubwa, Uganda yatangulia Lesotho, Kikolanya amwacha kwa mbali Manula, Zari achanja mbuga. Nitakusomea kwa ufupi habari hii inayomhusu Samatta. Inasema nahodha wa timu ya taifa Taifa Stars Mbwana Samatta amesema kuwa bado wana kazi ngumu mbele yao kuweza kushinda michezo miwili inayowakabili ili kuweza kufuzu na kushiriki fainali za mataifa ya Afrika AFCON. Stars ipo kundi L ambalo linaongozwa na timu ya Uganda ambayo ina pointi 10 huku Stars ikiwa nafasi ya pili baada ya kukusanya pointi 5. Nikimnukuu Samatta anasema tumeshindwa mchezo wetu wa kwanza ni jambo la kushukuru, ila tunapaswa tujue furaha yetu iwe ya kiasi, hasa kwa kuwa safari ndo inaanza na tunapaswa kuongeza juhudi hasa kwa mechi zetu zinazofuata. Ikifungua ukurasa wa ndani ambao huandikwa habari za michezo pamoja, michezo kimataifa pamoja na burudani. Naona hapa kuna picha ya Zari ikipamba pamoja na picha ya nyota wa Ufaransa. Nitakusomea kwa ufupi habari hizi. Habari hii inasema Zari azidi kuchanja, Zari achanja mbuga. Inasema mjasiriamali na mzazi mwenzake wa msanii wa muziki nchini Tanzania Diamond Platnumz Zari amepata shavu la kusherehesha, yani MC, kwenye tuzo za African Leaders for Change Award 2018. Undani wa habari hii ukipatikana kwenye gazeti hii. Habari nyingine inasema Joti azungumzia kurudi kwa Original Comedy. Mpenzi mtazamaji, kama wewe ulikuwa ni moja ya mashabiki wa Original Comedy, undani wa kama inarudi au hairudi unafahamika kwenye gazeti, upo kwenye gazeti hili la Jamvi la Habari. Habari nyingine inasema Kimnana azidi kuwapagawisha mashabiki wa Diamond. Ni video vixen huyo Kimnana. Mtazamaji, nikigeukia upande wa habari za michezo kimataifa, Mbappe aahidi kuwa mchezaji bora, mchezaji wa Ufaransa huyu. Liverpool yapata majanga, Ramos acharuka na mashabiki. Undani wa habari hizi ukipatikana kwenye gazeti hili la Jamvi la Habari. Nitakusomea habari za michezo kitaifa. Habari kubwa hapa inasema Amunike akunwa na kiwango cha Samatta, Domayo Paul nje miaka 2, Mkwasa mbioni kurejea Yanga. Habari hizi zikipatikana kwenye gazeti hili la Jamvi la Habari likionekana namna hii, mpenzi mtazamaji. Na kwa nukta hiyo basi nafunga udondozi wa magazeti asubuhi ya leo kwenye gazeti hili la Jamvi la Habari. Kwa undani wa habari hizi jipatie nakala yako ya gazeti la Jamvi la Habari likiwa linaonekana namna hii kwenye ukurasa wa mbele. Kama unavyoona kuna picha ya kikatuni hapa kikielezea tukio la wabunge wa Chadema Komu pamoja na Kubenea kufutwa na kunyang'anywa kadi za chama. Lakini pia upande wa nyuma wa gazeti hili la Jamvi la Habari ukionekana namna hii ukipambwa na picha ya Zari the Boss Lady pamoja na picha ya Samatta na picha ya Kikolanya pia pamoja na habari. Ukiona gazeti linaonekana namna hii kwa nyuma, lakini pia linaonekana namna hii kwa upande wa mbele, basi fahamu ni gazeti la Jamvi la Habari, na nunua ili upate undani na kina cha baadhi ya habari kubwa ambazo zinatikisa hapa nchini kwa sasa. Mpenzi mtazamaji wa Jamvi TV, shukrani kwa kuungana nami asubuhi ya leo kwenye udondozi wa magazeti. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ni Jamvi TV, lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ni kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram Jamvi la Habari pamoja na Jamvi Habari kwenye mtandao wa Instagram. Jina langu ni Mes Fulumunu, nikutakia siku iliyokuwa njema na wakati uliokuwa mwema. Alamsik.